Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mbunge wenu huyu Karemba hata ingawaje nyinyi mnanielewa, lakini tafadhali mumwambie anipeleke polepole. Ananisukuma kunisukuma, ananiendesha kama gari ya miraa. Nyinyi mnaelewa vile gari ya miraa inaendeshwa na ile mbio yote ile? Tafadhali simuambie apunguze speed, anipeleke polepole kwa sababu hii barabara yenu amenikalia ngumu sana, lakini mimi nimefurahi ya kwamba leo tumefika hapa kuanzisha hii barabara. Vile vile mimi nataka niwatangazie watu wa Runyenjes, huyu mama wenu wa county, Mama Cecily Mbarire, gavana wetu huyu gavana wetu pia alikuja akaniambia hapa Runyenjes lazima tujenge soko kubwa. Mimi nimekuja hapa kuwatangazia tumewapatia milioni 250 ya kujenga soko ya Runyenjes Town. Na huyu Karemba nimemwambia apange na wale watu wa pale pamoja na gavana wenu, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya hapa Runyenjes na Embu iwe katikati. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Mbali na kujenga soko kubwa kule Embu Town ambaye tayari nimemobilize contractor na mimi nitakuja huko Embu Town, si ndio? Tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba tukikuja kule tutakuja Manyatta, tukuje tupange mambo ya soko na mambo yale mengine ya kule. Lakini leo mimi vile vile nimefika hapa kwa mambo ya stima. Mimi najua wananchi wengi hawajafikishiwa stima makwao, si ni kweli? Hata ule mama anasema kwake hajafika stima. Sasa wale wanapanga stima, tafadhali hata mwanze na ule mama ule. So kama serikali tumewapatia watu wa Embu milioni 500 ya kuunganisha watu 5,000 wapya mambo ya stima hapa Embu County, na hiyo program nimekuja kuisu.